Nyinyi mnachelewa chelewa jamani, muda wa ufea ndo huu.
Yeah.
Watoto wa Mbeya jamani, mambo ya kifamilia yanaenda kifamilia. Sisi kama Team Planet Bongo maskani tumeidondosha Mbeya kwa Mbeya Boy Chuma yes ndo kwao.
Yeah.
Ndio.
Jambo lake la kifamilia. Sasa sisi tunaingiliaje hapo washikaji zangu?
Sasa inabidi Febi azungumze na wanafamilia kabla mimi mwenyekiti wa hili jambo kabisa 100.1 sijazungumza.
Kuhusiana na jamani, naomba mumpokee mshikaji wangu vizuri kwa sababu maskani.
Si familia, jambo la kifamilia. Kwamba emrudie hiyo ya kwanza.
Jamani, naomba mumpokee mshikaji wangu vizuri kwa sababu maskani 10 ya 5 inakuja kufanyika Green City Mbeya, Tanzania, my home place kusema kweli, na as you know pure ni local but very very pure, so hakikisha mnamsupport na mnampa ushirikiano mzuri kwa sababu naamini kile tu ambacho kitafanyika hapo ni kizuri na kitakuwa kikubwa kweli kweli.
Yeah.
Mbeya Boy Chuma ni mkarimu sana, lakini pia wale washikaji wote wa kina Sawazi ni wakarimu, haijawahi kutokea.
Yeah.
Mimi nakwambia utaenjoy.
Noma sana.
E bana, njoo uone X nyumba inabomolewa Mbeya kwa sababu maskani 10 inatua pande za Green City Mbeya.
Nyumba inabomolewa. Yes sir.
Yeah.
Kudadadeki, mwambie mwanao kwamba amshtue na mwanae, sogeeni hapo Green City Mbeya kwa sababu maskani 10 kina happen, maskani ya 5 tuna sign out Green City. Je, swali ni je,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Jumatatu itayofuata baada ya Green City tutue mkoa gani?
All right.
Au maskani ipi?
Tuambieni sasa hivi maskani, mtupeni mialiko jamani. Kama kuna maskani yoyote mnataka tudondoke, semeni.
Uzuri ni kwamba nimepokea mialiko ya kutosha sana mimi binafsi pia.
Kwani kwako
Watu wanakuja DM, washikaji wanasema oh, tudondoke sio kipande cha Mbagala sio wapi, nawaambia tulieni. Kila mtu atafikiwa na
atapata, atafikiwa.
Ndio.
atapata cha kwake.
Mimi nimepata mwaliko wa Bukoba.
Bukoba.
BK.
DM nyingi sana zinasema twende Bukoba.
Yeah.
E bana.
Kwa tutaangalia. Tuta discuss na washikaji wa Bukoba tujue tunaifanyaje, kama ndio itafuata ama vipi tujue, lakini kama mko serious tu DM-uni tena.
Sema Mbeya mko serious sana mwanangu. Chanza kupokea hizo DM za picha. Kaka picha, ukija picha mapema. Ah, mapema sana.
Baadhi shout sana kwa watoto wa Mbeya kwa sababu naambiwa ukipita mabarabarani siku hizi unakutana na picha zangu nyingi sana kwenye mabajaji huko.
Yeah.
Watu wa Mbeya ni watu wakarimu sana.
Sasa wananitumia mimi.
Bwana sio yes.
Huo ndo umbea wenyewe sasa huo.
Sasa tumemwona mkwe.
Kwa mfano ile
Tumemwona shemeji yetu bwana.
Yaani huo sasa ndo umbea wenyewe huo.
Tumemwona shemeji yetu bwana.
Hapo umbea umekamilika sasa. Safi.
kwenye bajaji nyingi sana maji ya melona imeandikwa.
Bwana we.
Sana tu na ninatumiwa.
Shout sana kwa watu wote wa Mbeya, lakini pia hata Dar es Salaam pia hapa Dar es Salaam washikaji, kuna mwanangu ashaniambia hivi, kwa nini unasemaga Dar es Salaam? Naambia mimi siko sio kwetu hapa. Kwa napataja ninapotaka mimi. Hapa ni Dar es Salaam. Au vipi? Lakini na sisi kwa wenyeji wenye jiji tunajua hapa hapaitwi Dar es Salaam.
Yeah.
Dar es Salaam.
Da, panaitwa
Au sio?
Hapa ni Dar es Salaam. So kwa sababu tumesoma ramani nini ile inabidi tuseme Dar es Salaam, DSM maandishi matatu.
da, panaitwa
Ni wewe penyewe unaamua kuitaja.
si ndio?
Hili ni jiji ambalo limejaa na vitu vingi sana washikaji zangu. Shout sana kwa washikaji wote ambao mnaendelea kuthamini kile ambacho tunakifanya waneno, na naambiwa pia kwenye madaladala, kwenye bajaji, naona kabisa kuna mapicha ya Rich Msafi, kuna malogo yameandikwa maji yameloana, maji yameloana. Uzuri sijaisajili ile mwanangu. Kama na wewe una gari lako enda kalibandike tu Rich Msafi, andika tu maji yameloana. Sichukui percent.
Unataka kuaminisha nini?
Amewaruhusu watumie.
Uye, tumieni tu.
Yeah. Safi.
Ya, Lokobat pia watumie pia.
Au hujapenda?
Nini?
Lokobat pia waitumie.
Ya, labda wao sio mimi.
Pia hajapenda kwa sababu Singida pia wamenibandika picha zangu. Basi haya Singida mwekeni pia. Basi tuko na Azam TV of course, na naambiwa Singida Fountain Gate pia ndo wanaenda kucheza na Yanga Jumamosi ijayo.
Yeah. Mzee wangu mimi nachojua kwamba pale Singidani hakuna mchezo wote ambao utachezeka zaidi ya Yanga kuchafuliwa.
Kuda dadeki, watu wa Singida tunawaamini.
Hii sitakuwa upande mwingine wowote.
Zaidi ya Singida.
Si ndio?
Yeah, so kupitia kisimbuzi cha Azam TV unakuwa na enjoy burudani kwa wote.
All right.
Inakuwa poa zaidi ukilipia kisimbuzi chako inakuwa poa zaidi, si ndivyo? Yeah.
Na niwaambie tu huu mtanange uwe na kisimbuzi cha dish utauona, uwe na kisimbuzi cha antena utauona.
Utaona.
Kwa hiyo kama huna, hakikisha unapata kisimbuzi chako sasa hivi. Tena kwa sasa hivi lipia zako kifurushi cha miezi miwili kama ulikuwa huna, then upate kisimbuzi cha antena bure kabisa. Kifurushi cha Ngorongoro kile. Ukishalipia unapata zako kisimbuzi hicho bure kabisa, then utakuwa una enjoy filamu, michezo, tamthilia, katuni, vipindi vya watoto, habari, reality shows pamoja na comedy zote hizo unakuwa unazipata kwa unafuu zaidi. Azam TV menu imekamilika, hatujaacha kitu wala mtu. Sawa?
Si ndio sasa?
Yeah.
Bana, Azam TV menu imekamilika, lakini pia unaweza kutumia Azam Max, unajua Kwa ukikosa kwenye TV unaweza kuangalia kwenye simu yako ya mkononi kinyamwezi kabisa.
Yeah, absolutely.
Ladies and gentlemen, hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam.
Yeah.
Mimi mwanenu kabisa naitwa Rich Msafi. Msafi ni moko maji ameloa kipande hiki, niko na Pure Magic Singida Boy Finest.
Yeah.
Yeye anawakilisha kipande hiko, lakini sasa mkesha wa mwaka mpya atalia Mbeya City pale.
Au sio? Ah, kabisa.
Lakini pia niko na mwenye Mbeya yake hapa.
Sema ni kushauri.
Kwenye mkesha?
Macho asiwe juu juu. Sambea tumejaliwa,
Kwenye maskani 10.
Umejaliwa nini tena?
watoto wa kike kule tumejaliwa kusema
Umejaliwa nini?
Nini?
kweli.
Ukienda kule muhakikishie usalama mwenza wako.
Yeah. Mimi tena.
Wewe hapo.
Ah, mimi niko single.
Mmejaliwa nini?
Yeah.
Usi single father ashasema. Mbona unataka kumharibia ya? Single father anazungumza.
Wewe single father. Of course Mbeya kama watu kama kina Posh Queen wako wengi.
Bwana. Kwani hujasema kama kina February
Nilikuwa namaanisha au kama mimi tuko wengi kwa kule Mbeya kusema kweli.
wenye mizigo yenu?
Maparachichi ndizi. Tayari na nusu vimesababisha mambo yote yale kusema kweli.
Za kutosha. Ni kama Bukoba tu.
Sasa Bukoba sijua kama kina Posh Queen wapo, ila Green City watu kama kina Posh Queen wengine wapo wa kutosha.
Nazungumzia maji ya Kilimanjaro.
Si ndio? Bana, lakini naambiwa Green City pia wachia Mungu kama Christina Shusho wapo, wachia Mungu kama
A lot.
Ah,
Martha Mwaipaja pia
A
Mbeya hiyo.
wapo.
lot, a lot.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hata makanisa yako mengi sana Green City.
Si ndio?
Wakati nakuwa hivi napata ufahamu wa kusikiliza muziki kote, yani nazungumzia duniani kote, kwa sababu nimebahatika kusikiliza aina karibu zote za muziki.
Ndio. All right.
Ya wa injili, sijui kaswida, dufu zile zinapigwa bongo flava na kila kitu.
Asante.
Nimewasikiliza waimbaji wengi sana kutokea Green City Mbeya pale. Sasa itapendeza vizuri pia kama tukiwa join kwenye maskani 10 pale. Yeah.
Wachane hao.
Wataimba chorus.
Wakitusindikiza kuimba imba kupitia melodic rap sio mbaya.
Kuna mkubwa mmoja mimi namkubali sana ule, na nikisikia ngoma zake imefika hatua siku hizi sipendi kusikiza ngoma zake, na hisi sijui nina pepo.
Nani?
Nani?
Anaitwa Abiudi Mwishole.
Abidi Misholi,
Ah, Beauty Mishole.
Yule ukiwasikiliza ngoma zake kaka, kama una pepo lazima liamke.
mchungaji.
Asa ile Wakristo anaita anafanya nyimbo za kuabudu zile.
Za kuabudu.
Wakristo wanalijua hilo.
Usiombe sasa ifike kile kipengele ambacho huwa haimbi anaongea maneno.
Eh.
Na yule waga haimbi.
Wewe.
Ni mchungaji yule by the way.
Ni pastor.
Kuna baadhi ya watu wako hapa wanashindwa kumnenea Mungu, na tunawaambia leo lazima maji yataloana. Yule mkubwa mimi imefika hatua siku hizi sipendi kusikiliza ngoma zake kabisa.
Maana zina uhalisia.
Naogopa. Kwa sababu kwa muda nikiwa nasikiza mwili unasisimka kabisa, naona kabisa mapepo yanatoka, na mimi kuna mapepo yangu sitaki
Mungu yupo pale kwa Abiudi.
Wewe hapo sasa.
yatoke kabisa, nataka nibaki nayo kwanza.
Wewe hapo sasa. Yaani wewe hapo.
Lakini pia kuna mchiza anaitwa Ambwene.
Ambwene yule anaimbaga ngoma dakika 15 yule.
Mwasongwe.
Na hauskip.
Anasimulia story tu.
Unasikiliza kila kitu. Alafu na kuna kina Martha Mwaipaja.
Ninamkumbuka. Ya, sasa hapo kwa Martha hapo.
Kuna kina Joel Lwaga.
Familia Martha Mwaipaja.
Hapo kwa Martha hapo. Juzi kati Richard aliniambia aenda kanisani pia.
Nifundishe kunyamaza.
Uliambiwa aenda kanisani eh? Ibada ya Christmas na nini.
Of course.
Yeah.
Kwa msanii wako pendwa Shusho.
Shusho, Christina Shusho.
Sababu niliambia ni moja kati ya dream kubwa sana kufanya naye hata mahojiano. Bado haja accept Christina Shusho.
Nani? Nani? Christina Shusho?
Eh.
Alisema tunaanza naye mwaka.
Nawasiliana naye sana.
Ah, okay.
Alisema tunaanza naye mwaka.
Nawasiliana naye sana. Unajua mimi nimefika hatua sijui nitaonekana na brag.
No man.
Mimi mwaka 2025 kusema za kweli Mungu amenijalia sana.
2024 mapema sana mzee wangu.
Naongelea mwaka ujao.
Okay. Uko mbele ya muda.
Umeona huo mwaka anavyoutaka?
Mwaka wa kufosi.
Nataka nigombee ubunge huo. Kuona anautaja sana.
Okay, nakuelewa.
Umeona bana, 2024 ni mwaka ambao mimi Mwenyezi Mungu kanibariki sana.
Eh.
Uweze amini mimi it's been a while, yani nimekuwa napambania way back michongo yangu.
Okay.
Yani sina muda mrefu huo kusema kwamba nimetangaza sana.
Lakini imetiki sio?
Lakini imagine this time around we own the number one show in Africa.
So mchezo.
We own award as the
Amen. Amen.
So mchezo.
best radio and TV presenter East Africa. Yani inamaanisha Afrika Mashariki yote.
So mchezo.
Mimi ndo naonekana eti noma.
Ndio. Unamfurahisha Mauki cheka.
Kwa mwanangu mimi 2024 kwangu mimi.
Mauki. Yeah.
And of course nimebarikiwa kuwa na bonge moja la timu behind me.
Hongera sana. Hongera
Yeah.
And big and shout sana to my boss.
sana. Yeah.
Unajua boss wetu pia amekuwa anatusupport sana.
For sure, for sure.
Namzungumzia MD, tajiri yetu Regina amekuwa anatusupport kichizi.
Absolutely.
Ukiongelea hapa management kati pia hapa wote wamekuwa wanatusupport sana.
Yeah.
For real.
Kwa hiyo imefika hatua ambayo 2024 unajikuta tu mwaka fulani ambao umebarikiwa tu, yani karibia kila kitu chako ulichokuwa unakitamani kimehappen.
Kina tick, yeah.
Mimi 2024 mwanangu, niwaambie moja ya vitu ambavyo sijavikamilisha ni kununua gari na kufanya interview na Christina Shusho.
Kimetimia.
Na hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi ndo
Gari kuna siku niliona una peruzi, ukaniomba ushauri tuchague ipi nikakuchagulia.
nimegaili, nataka nijenge ile hela nilotaka kununua gari, nataka nijenge shule ya watoto afu niikabidhi tu kwa serikali.
Au chukue ile. Ah. Oh, inshallah, inshallah.
Watu nimejua mimi naangalia future ya vijana pia sana. Kwa hiyo nataka nije nitafute sehemu tu nijenge shule ya watoto afu gari tanua bwana.
Okay. That's very good. That's msafi.
Uzuri ni kwamba moyo wako anaujua eh? Yeah.
Maana ni msafi.
Asante.
Oh yeah.
Kwa ndo kwa issue ya Christina Shusho nikasema mwakani 2025 ndo tunamaliza sasa.
Ulisema
Sawa sawa.
Kwa sababu Shusho tunazungumza pia kwa marefu.
tutanania
Hapana, simu zinaita kaka. Shusho.
Martha pia zinaita eh?
za Martha ukienda kanisani kwa Christina Shusho unamkuta.
By the way, Martha Mwaipaja mwanae sana Mauki ujue.
Ndo sijui ziliambiwa. Yeah.
Martha
Wanawasiliana sana Mauki mwanae sana.
Oh yeah.
alienda kanisani kwa Christina Shusho Martha Mwaipaja.
Bwana we.
Mnajua alisema nini?
Alisemaje tena?
Kipo hapo, msikizeni.
Huyu Martha Mwaipaja?
Martha Mwaipaja kuna kitu aliongea kanisani. As we know kuwa kuna sakata linaendelea kati yake na familia yake na mdogo wake na mama yake. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani kusikia kitu gani hasa ambacho atakiongea tukitoa Instagram. Kanisani kwa Christina Shusho kuna kitu aliongea.
Haleluya. Si useme amen. Si useme amina nzuri. Yesu anakupenda, sema amen. Mungu wetu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sema amen. Tunaelewana? Kwa nini Mungu anataka tumjue sana? Anajua ukimjua mwanadamu, kesho mwanadamu amejaa maumivu. Sema amina nzuri. Sema amina nzuri. Nawapenda sana. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu. Kwenye maisha yangu amenisurprise. Sema amina nzuri. Watu alisema alijaribu sana kutetea Yesu Kristo ili wasimtende mabaya, lakini wakapiga kelele na asulubiwe. Akasema mnataka nini kati ya Yesu na Baraba? Kwa sababu wanadamu si Mungu, si ndio? Wakasema tunamtaka Baraba, Yesu asulubiwe. Mtumishi wa Mungu hapa ametupiwa maneno mengi sana kwa sababu tu alionyesha kunilinda. Sema amina nzuri. Niko hapa kwa sababu nimeelewa. Sio mwongeaji sana mimi, lakini nimeelewa. Siko hapa kuongea mengi, lakini Yesu yuko na sisi.
Planet Bongo. Bongo.
Lex Van.
Planet Bongo. Bongo.
Sema amina nzuri.
Amen,
Amina.
Hivi amina nzuri ndio ile ambayo inakuwa ina uchangamfu eh.
amen, amen. Inakuwa ina vibe. Kiburudani sisi tunaita vibe.
Lakini pia inakuwa imetoka moyoni kweli kweli. Si unajua Amina ni kama kusema na iwe hivyo.
Na iwe hivyo.
Ndo maana yake kumbe.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo alichokifanya Martha Mwaipaja ni kwa kama alichokifanya Beatrice Mwaipaja.
Kwa unaposema haya tofauti.
Tofauti yake nini?
Tofauti yake ni kwamba yeye amewakumbusha tu watu kwamba binadamu wana vitu vyao vingi, lakini hashangai sana kwa sababu hata kipindi kile Yesu yuko pale na Baraba yuko hapa, akaambiwa chagueni jamani. Wananchi wakamchagua Baraba ili Yesu asulubiwe. Kwa yani watu wapo na tabia zao kama kawaida.
Kwa maana kwamba kila mtu ana uhuru wa kuchagua cha kwake.
Wa kuchagua cha kwake na kusema kila
The thing I don't like about mambo ya dini, sipendi tu hizi mitikasi zinazo happen kwenye madhabahu, yani kwamba huyu kwa sababu amenidisia kanisani mwenyewe na kumalizana naye kanisani, yani hizo I don't like it.
Unataka kumalizana Instagram?
Of course.
Insta.
Hey, kama walivyozianzisha.
Huku kwenye nyumba za Mungu huku na uwepo wa Mungu pia upo.
Ile ndo sehemu ya kuzungumzia, kuweka kila kitu clear.
Hata shuhuda zinatolewa makanisani huko huko.
Yeah.
Kwani nikisema wachambane nitakuwa nitaonekana kijana ni kijana wa hovyo sana.
Wataka kunukuu tofauti. Yeah.
Kwa nini wajibizane kwenye makanisa? Yani hiyo kitu mimi sipendi. Unajua si wengine imani zetu kali sana ujue.
Kule unajua kuna watu. Kule kuna watu wengi.
Alafu kingine hivi mimi kuna kitu najiuliza tangu mwaka unaanza hivi. Hivi kuna love kweli kati ya hawa watumishi wa Mungu kati yao?
Mwishoni mwishoni huku sijaiona.
Hiyo love.
Ehe.
Wamebadilika sana.
Wamebadilika sana kusema ukweli.
Na wao ndo wanatoka mbele kuhubiri upendo.
Sijaiona.
Sema nachokipenda muda mwingine ukikutana nao ukiwauliza kuhusiana na hayo mambo, wao wanakwambia kusema za ukweli ni kwamba muda mwingine mganga hajigangi.
Alafu hawana love.
Wewe inabidi udili na kile nachokizungumza, achana na mimi.
Unachokiamini kile.
Alisema hata Rose Muhando
Ehe, achana na mimi. Yaani wewe mimi niache nitajua mwenyewe, lakini kikubwa ni kwamba mimi nakukumbusha wewe.
kwamba Mungu yupo, he's there. Shusho naye kuna kitu aliongea pia siku hiyo hiyo kwenye hiyo ibada ambayo Martha Mwaipaja alienda, ushanielewa eh? Akazungumza vile ambavyo Martha Mwaipaja anapitia kitu gani, yani kuelezea kile kitu ambacho Martha Mwaipaja anakipitia.
Hii ilikuwa kwenye before ya ile event, yeah?
Ilikuwa ni Christmas eh?
Yeah. Kwenye event ya majirani zetu, yeah.
Ilikuwa mlimani pale.
Yeah.
Wanaitwa mawinguni walikuwa naye pale. By the way nilikuwepo pia.
Yeah, yeah.
Au ulienda kuchukua upako kidogo.
Kwa sababu mimi si karibu na nyumbani pale Msiti.
All right.
Kwa nikadondoka pale kidogo, nikacheki kwa mbali ndo nikamwona Shusho
Chapa hiyo baba. Hey.
Shusho anaongea.
anavobishana na Upendo Nkone pale.
Sema mimi niliondoka baadaye.
Uliona
Si ndio?
Baada ya kama ile love hii sikuiona ile.
wanakukera au?
Kwa watumishi wa Mungu.
Ikabidi niondoke.
Ukaona hutaki mambo ya
Pale pale nikaondoka.
Tumsikie basi Christina Shusho kwa kile ambacho alikuwa kikizungumza kuhusiana na kinachotokea kwa Martha Mwaipaja.
Oh yeah.
Baada ya kuwa kuna story mingi sana ambazo zina trend mitandaoni zikiongelewa kwenye upande wa negative na positive. Bad news ni kwamba upande wa positive hauja take side kubwa sana kama ambavyo upande wa negative ambavyo umeshamiri mitandaoni.
Yeah.
Ladies and gentlemen, pia watakuja kuambia upande wa negative kimeshamiri kitu gani, ila kwa sasa tumsikilize kwanza Christina Shusho.
Christina Shusho.
Tunasimama kwa ajili ya mwanajeshi mwenzetu anayepitia, anayepigwa, Martha Mwaipaja. Tumezoea kuona wanajeshi wa Yesu Kristo wakipigwa na tunawatolea macho. Tumezoea kuona wenzetu wakilia na kama Wakristo tunanyamaza. Tukiwa na matamasha hakuna mtu ambaye huwa anajitokeza kuposti matamasha yetu. Tukiwa na shughuli hakuna mtu hujitokeza kushare shughuli zetu. Lakini tukipigwa wanajitokeza watafuta content kwa jina kana kwamba wanatusaidia, kumbe wanamsaidia shetani ili tuendelee kuumia. Kupitia madhabahu, watu wa Mungu, naomba tushikane mikono, tuseme tutatetea watu wetu, haijalishi wamekosea, haijalishi nini kinatokea kwao, lakini tutasimama na wanajeshi wa Yesu Kristo. Jeshi lolote lazima liwe tayari kupiga au kupigwa. Hakuna jeshi linaloweza kusema kwamba halijawahi kupigwa. Hata jeshi la Marekani likienda kupiga nalo upigwa. Haiwezekani tukaa tunaacha wanajeshi wa kwetu wapigwe, tunawatolea macho. Tutawakinga safari hii, tutasimama nao safari hii. Tumechoka, sema wote tumechoka, tumechoka. Wanaotafuta content kutumia muziki wa Injili, mwisho. Acha Yesu apiganie watu wake. Mapito ni kipimo cha imani.
Wa kuabudiwa na kuheshimiwa,
Kwa hiyo wewe uongezi neno cha imani.
wa kuabudiwa na kuabudiwa,
Kwa hiyo wewe uongezi neno. Kwa hiyo wewe uongezi neno
na kuheshimiwa, wa kupewa sifa.
Kumbe ilikuwa inatakiwa kuwa kuna neno la kuongezwa hapo eh.
Sasa baada ya kuona mimi hajaongeza neno, ikabidi niondoke.
Wewe ulikuwa unataka ongeze neno?
Kiliendelea nini kwani? Nilitegemea pia mtumishi atazungumza kuhusiana na mtumishi mwenzake.
Kwani alichokifanya mbona kaongeza? Wa kuabudiwa ni Mungu pekee, si neno hilo au nini tumeongea?
Akaongeza.
Mimi hapa nilisikiliza by the way alichokifanya Upendo Nkone baada ya hapo.
Wa kuabudiwa
Yeah.
Upendo Nkone alichokifanya, aliongea, alisema kwamba, namnukuu, alisema kuna muda ye mwenyewe pia aliwahi kupitia vitu ambavyo binafsi yake alikuwa akisemwa na watu, alivyokaa mwenyewe na kujitafakari akagundua kwamba ni kweli alikuwa anakosea. Kwa alivyobaini kwamba ni kweli alikuwa anakosea, akaamua kwenda kutubu madhabahuni, mambo yaishe, kwa sababu alijua
Alikuwa anakosea.
Akajirekebisha. Yeah.
nimekosea wapi, kwa natakiwa kujirekebisha. That means kwa kile ambacho alikiongea pale, mimi nilivyoelewa kwa haraka haraka, kwa sisi ambao kidogo tumesoma St. Kayumba kwa elimu ya haraka haraka, tukielewa tu hivi kila kwa haraka, tukagundua kwamba alichokimaanisha pale yeye ni kwamba inawezekana kweli huyo Martha Mwaipaja ambaye anatetewa ikaonekana kweli labda hajafanya kosa, lakini kwa nafsi yake kama anajua kweli kazingua, inachotakiwa kufanya ni kwamba yeye aende akakubaliane na akaongee na Mwenyezi Mungu wake, akatubu na kusema kwamba sasa hapa nilizingua, siendelei tena.
Ndio. Kakosea.
Sisi tumeelewana wapendwa katika Bwana?
Amen.
Ehe, kwa manake Shusho alipokuja kumjaji na kusema kwamba wewe mbona uongezi neno, ni alitamani naye kumsikia, labda anaweza akazungumza kitu gani, labda asikie naye akiteta kusema, kuambia watu kwamba inabidi tupigane, kwa sababu hapo ni kama amesema kwamba imefika hatua watumishi wa Mungu pia wameanza kukumbwa na mambo mengi mitandaoni siku hizi, na amewataja kina Mauki wakisema kwamba wanahitaji sana
Wanafanya content. Wanageuza sana
Content.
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 Ehe, which is ni kitu kizuri.
Yeah.
Sema
Content inatakiwa, content inategemea wewe ni wewe unataka iweje. Content inaweza kuwa mbaya na ikawa nzuri vile vile.
Mi naomba niwaulize kitu washikaji zangu, watumishi wa Bwana. Aliyekuwa naimba wa kuabudiwa ni wewe Mungu pekee ni nani?
Upendo Nkone.
Upendo Nkone.
Mbona kaongeza neno hapo? Mlitaka ongeze neno gani jamani?
Si ndilo ameweka?
Sema miss
Yaani hapo nilikuwa natukumbusha kwamba licha ya yote yanayotokea, ndugu kugombana, sijui huyu Shusho kumtetea Martha Mwaipaja kwamba anapigwa mawe na nini, lakini mwisho wa siku itabaki kuwa anayeabudiwa ni Mungu peke yake.
Ndo maana kabla hapo mimi nikaondoka, nikamwachia hiyo kazi Mauki.
Mlitaka ongeze kitu gani?
Mauki kila kivuta waya tambara aliokotwi. Kila kivuta waya tambara aliokotwi.
Bana, it's a holiday.
Binafsi yangu najisikia vibaya sana nikiwa nakuja hapa naongea mambo ya watumishi ambao wamekuwa wamekonga mioyo kwa watu wengi sana. It's been a while. Mimi mtu kama Martha Mwaipaja, mtu kama Upendo Nkone, mtu kama Christina Shusho. I used to see them on TV back in the days when I was young. Huwezi amini rafiki yangu. So na nikawa nakuwa nikiwa na imani kabisa ya kujua kwamba hawa ndo wao, mimi nikiwa na mizinguo mingi, nikitaka kutulia kidogo, kupata neno la Mungu na wacheki yao kuwasikiliza, unajua zile.
Kisikiliza.
Usiache, usiache.
Ehe, lakini sasa ukija ukakutana na story hizi ambazo zinakuwa zina trend, unakutana nazo mara huyu sijui kafanya hivi, huyu sijui kaongea hiki, unapata picha nyingine mpya ambayo binafsi yako unaanza kuona kama au kutana mimi nazinguaga nini hawa, au wanaturusha au vipi?
Amna.
Sio kitu kizuri sana, kwa sababu hata kwenye ushuhuda aliosema Beatrice Mwaipaja nilivyomsikiliza, nilimsikia akisema kwamba wao kipindi wanaimba zamani walikuwa wakiimba hawamtaji Mungu, wanasema baba.
Amtaji Yesu.
Kumbe walikuwa na baba yao ambayo walikuwa wanamwabudu wa, sijui unaelewa.
Wow. Na wewe ulikuwa zile ngoma zinakuponya.
Na hiyo ni kwa mujibu wa nani?
Lakini wewe sikuwa unajua ni Mungu huyu mmoja tunamwabudu sote. Wewe ulikuwa huna baya, huna kosa. All in all, Shusho ana tabia kama za kwako Richi.
Basi pia usilie, pia anataka kulia, pia sikia, nisikize pia.
Kikubwa, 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 kikubwa.
Haya mambo yanazungumzika, usilie kwanza. Sikia.
Kuna watu wanajua wana entertain hivi vitu afu sio poa.
Usilie kwanza kaka.
Yeah, na.
Usilie kwanza. Sisi tunaelewa,
Yaani nywa maji tu hapa hatari.
Wewe ulisema kwa mfano mimi na wewe ulisema kwamba mimi na wewe ni washikaji, nikizinguliwa mimi na wewe unaingilia, si ndio?
naelewa feeling yako. Si ndio?
Si ndio Shusho alichofanya?
Kwa kumbe ni washikaji wale.
Hao wanafanya tabia.
Okay. It's a holiday. Watu wana celebrate.
All in all, mimi naomba Mwenyezi Mungu aingilie kati kwenye hili.
Subiri kwanza. Ngoja tu.